Na unapokuja kwamba bingwa hajacheza leo, sinacheza, basi aongoze ligi akishinda leo. Sio neno zuri. Hizo ni mentality za watu ambao wanapaswa kubadilishwa, watu ambao mpira bado hawajauelewa vizuri. Najua kuna watu wengi wamevamia mpira, lazima wapewe elimu kama sisi. Hilo swala la kwanza. Kwa hiyo Simba anashinda kwa sababu ya ubora wake. Regardless huyo mtu unayohisi wewe ni bora yupo. Yanga angecheza na Simba angecheza, tungeangalia Yanga na alama ngapi, Simba na alama ngapi. Kwa ambaye angeongoza sije kwa story, kwa sababu yameongoza kwa ubora wake. Kwa leo ashinde mechi yake na inakuja ashinde, aipite Simba tuone. Sio na vizuri. Kwa hiyo Yanga msitaki kuchukua Yanga ndio timu bora kiasi hicho. Ni ya kawaida sana. Nakwambia.
Kwa kutazama vitu gani kusema
Si muone amecheza kawaida, amecheza kuna mpira ambao amecheza Yanga timu zingine anacheza.
Yanga bingwa wa ngao?
Bingwa huwa mchongo, refa tunafanyiwa faulo, refa katikati anaweka huku. Ukuona Kevin Kijiri kapigwa ngumi kama vile tuko kwenye show za Mandonga, refa aliye anapalia peta. Penalty mbili tumenyimwa. Unaona vizuri? Kwa hiyo binafsi kwamba sisi tulikuwa tunaweza kushinda ile mechi ni kwa sababu tu refa wa mchezo alikuwa sehemu ya nani? Ya wenzetu wale. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Simba ameshinda kwa sababu ya ubora wake na yupo kwenye kilele kwa sababu ya ubora wake. Swali la pili, kikosi cha timu ya taifa. Kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa na Hemed Suleiman Morocco, kocha wa timu ya taifa. Mimi nimekiona, lakini pia kuna vitu kidogo vimepungua. Ameita wachezaji wazuri sawa, lakini kuna eneo mchezaji kama Simon Msuva kamwacha, mchezaji kama Samatta Ali Mbwana kamwacha. Sijajua katumia vigezo gani kumwacha Samatta. Tunakwenda qualification ya AFCON ya mwaka 2025. Kikosi chako ambacho kinakwenda kuhakikisha nchi dhidi ya Ethiopia, timu ngumu, unamwacha Samatta kwenye eneo la ushambuliaji. Unamwacha Simon Happygod Msuva kwenye eneo la ushambuliaji. Wachezaji ambao wana historia kubwa kwa mashindano haya. Miaka mitano iliyopita nyuma wametufaa pakubwa. AFCON ya mwaka 2029, 2019 Simon Happygod Msuva goli lake nasikia ndio itupeleka kwenye AFCON. Lakini Samatta namna ambavyo ameisaidia nchi, leo unamwacha. Wachezaji ambao wana experience kubwa, exposure, leo unawaacha. Unataka kwenda na wachezaji gani? Anyway, labda mpira umehamia kwa vijana sana. Kwani Samatta kazeeka? Kama kazeeka, mbona Ulaya bado anacheza? Kacheza nchi tano barani Ulaya. Unaelewa? Happygod Msuva akatoka Saudia akapata timu saizi ana timu na ipo kwenye form nzuri. Okay. Unakwenda timu ya taifa, una wachezaji wengi umewachukua vijana ambao hawana experience. Kumbuka hawa mashindano ya kimataifa hasa hii AFCON qualifier inakutana na wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu ambao vinashiriki ubingwa Afrika, CAF Champions League na shirikisho. Wachezaji wengi ambao nimeona wamechukua hapa wengi vijana walio wengi experience hiyo hawana. Lakini pia tumwambie Simba ambao akachukua wachezaji wachache, amechukua watatu tu. Wengine kule wamechukua 7 mpaka 8. Hatusemi wachezaji wabaya, ni wazuri, lakini huko hajachukua, amechukua watatu tu. Sio ndio nzuri? Unataka kuniambia mtafuna viatu Yusuf Kagoma hafai kuwa timu ya taifa? Awesu Ali hafai kuwa timu ya taifa? Ile brother ni kwa sasa hivi kiungo mshambuliaji playmaker mkubwa, Awesu Awesu kumwacha. Awesu Awesu ashindana na Faisali kwa sasa hivi. Angalia quality ameitoa pale juzi kuna mchezo wa NBC Premier League. What a player. Nitamani angekuwepo. Unaona nzuri? Kwa hiyo pamoja na yeye inawezekana labda na maelekezo sijui. Inawezekana labda na maelekezo, chagua huyu, chagua huyu. Lakini bado kuna idara ya ushambuliaji kutunyima kumuona Samatta, kutunyima ladha ya kumuona Kevin John pia hajaitwa. Sasa Kevin John unamwachaje ndugu yangu? Unakwenda AFCON na Kevin John unamwachaje? Tusubiri tufunike kombe mwanaharamu apite, lakini kikubwa ni kwamba wachezaji ameita ni wazuri, lakini pamoja na wazuri walioita, lakini bado kuna watu wenye experience na mashindano haya maybe wakiwepo. Jiulize siku ile tunapocheza hapa na Morocco, Taifa Stars na Morocco, Sufian Amrabat, nyinyi waandishi wa habari mmuuliza swali, ni mchezaji gani anayemhofia timu ya taifa? Alisema nani? Alisema only Samatta is the only player I fear from. Samatta peke yake. Asema I know Samatta, nimekutana naye maeneo mengi. Basi sasa mchezaji wa design hiyo akiingia kwenye uwanja anakuwa na faida, anawezekana akawa hayuko bora kiasi hicho kwa sababu labda current form na vitu vingine, lakini wachezaji watatu mpaka wanne kumaki peke yake akawapa space ya nyinyi kuwa kupunguza watu watatu mpaka wanne wanamlaki mtu mmoja, nyinyi kwa ni faida kwa transition, mnafanikiwa zaidi. Mohamed Morocco na watu wake wamemwacha, tushukuru na aombe Mungu tufanikiwe, tufanikiwe. Lakini kwa Tanzania wanavyojua, tusipofanikiwa maneno yataanza. So unaona ndio maana alimwacha Samatta, ndio maana alimwacha Msuva. Kwa binafsi tuiombee timu ya taifa dua, Tarehe 4 inacheza na timu na mpinzani mgumu. Kwa kikosi ambacho mwalimu amekiita ni kizuri, basi maelekezo mwalimu yafuate na waweze kufanikiwa kuvuka hatua hiyo. Ya mwisho ambayo unauliza kuhusiana na kurejea kwa kosa la kurejea, kosa langu ambalo nilifanya. Kosa ambalo mimi walinihukumu nalo klabu ya Simba ilikuwa ni kukiuka taratibu na katiba ya klabu ya Simba. Ndio kosa ambalo mimi nilihukumiwa nalo. Kwamba kuna taratibu na misingi ambayo nilikwenda kinyume na mwongozo wa katiba ya klabu ya Simba ya mwaka 2018 inavyoongoza, ambayo ilifanywa marejeo au marekebisho mwaka 2024 mwezi wa kwanza tarehe 21. Hilo tu ndio maana wakanisimamisha, sikufukuzwa, nilisimamishwa. Kwa hiyo hii ni elekezo, nikumbushwe. Kwa hiyo nikakumbushwa taratibu zimekaa kwenye line, sasa kodi zimefunguka, password zimekuja upya, jambo linaendelea mbele.
Yaani hizo kasoro ni nini ambayo mwanachama mwingine asije akakosea na yeye? Kama tu umekiuka katiba, bado kuna eneo kubwa umekuacha. Labda ungewasaidia wanachama wengine vijana wa klabu ya Simba wajue kwamba mimi nilifanya hichi na hichi, msije mkafanya.
Moja hapo ilikuwa ni kuhusiana na kuitisha mkutano wa wanachama wa klabu ya Simba nchi nzima. Hiyo ndio sababu ambao walitubu nalo kwa katiba ambayo inaeleza kutakiwa kuwe kuna proper route ya kuitisha mkutano kama wanachama kwa ajili ya kwenda kuzungumza masuala au madhila yanayokabili klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi na wenzangu tuitisha mkutano wa nchi nzima wanachama. Kwa hiyo wakanikumbusha umevuka ibara ya 11 kipengele A na B kinakuhukumu. Unatakiwa ufanye replacement au ufanye, tunasema ufanye upeleke majina zaidi ya watu 1000, unapeleka kwa mkurugenzi wa wanachama. Mkurugenzi wa wanachama anapeleka kwa nani? Kwa kamati ya maadili. Kamati ya maadili inapeleka kwenye bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba wakilizia hilo, ndio wanaoandikia barua rasmi ya kuitisha mkutano huo ambao wanataka kuitisha. Ajenda zinatoka kwao, sio kwenu nyinyi. Unanielewa? Zile za kwenu zinakuwa ni by agenda. Unanielewa? Kwa sasa hilo kwa sababu alikufanyika katika njia hiyo, nikawa nimekiuka, ndio maana wao wakanisimamisha. Unanielewa? Kwa walivyonisimamisha wakanikumbusha vifungu. Unanielewa bwana, vifungu hiki na hiki umeteleza bwana, ndio maana tumekusimamisha. Unasemaje? Unanielewa? Yes, kwa hayo yamekwisha. Sasa password zimekuja upya, sura yangu ni password, inafungua kila mlango na tupo tayari kupambania Simba. Kuhusiana na press conference kubwa hii ambayo tumewaalika vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania, tukiwa tunatambua umuhimu wenu katika kuhabarisha umma taarifa mbalimbali. Kwanza tunawapongeza sana waandishi wa habari wa nchi hii. Tasnia hii imekuwa ni muhimu sana katika kuhabarisha umma katika matukio na mambo mbalimbali. Mbele yenu hapa ni Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, lakini ndio mkurugenzi mtendaji wa Mo TV, lakini pia mkurugenzi mtendaji wa Mo App ambao tunakwenda kuifanyia launch sasa hivi, kuizindua rasmi kama application kubwa na pendwa zaidi ya wanamichezo nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Napenda kuwaletea kwenu application hii ambayo itakuwa na maudhui ya kimichezo na burudani. Application ambayo itakuwa na taarifa mbalimbali zinazohusu michezo, burudani na nyinginezo katika sekta au katika sekta ya kimichezo kwa ujumla. Habari za Kitanzania manake local news, habari za Kiafrika na zile habari za kiinternational manake global news utazipata kupitia application hii ya Mo TV. Application yetu inapatikana kupitia Play Store dunia nzima, kokote uliko unaweza kuingia Play Store ukaandika Mo TV na ukadownload application yetu hiyo, ukawa nayo kwenye smartphone yako, ukaweza kuaccess habari mbalimbali au taarifa mbalimbali ambazo dunia inazizalisha, nasi tunakuwa kwanza kuzipata hizo taarifa, tunazifidi kwenye application hiyo. Na wewe mdau au mlaji wa taarifa za kimichezo exclusive mbalimbali utaweza kuzipata kupitia application hii ya Mo TV. Sasa ndani hapa kwenye local, maana yake unapata local news. Ukibonyeza hapa kwenye local, ukifungua application ndio hii. Ukifungua hii application inakuja na rangi hiyo na display inakuwa kwa design hiyo. Ukifungua inakuja home page. Ikija home page kuna sehemu ya video. Ukibonyeza hapa kwenye video itakupeleka kwenye option ya kuaccess video zako. Kama ni taarifa Feisal anakwenda Simba au Yanga au anakwenda wapi, utaipata hapo kwa njia ya video kwa urahisi zaidi. Ukiaccess kwenye local news utapata taarifa za Ndani magazeti ya asubuhi kila siku yanatumwa humo ndani na taarifa zinginezo. Lakini ukiaccess kwenye global utapata taarifa international news ambazo kwa mfano kifo cha marehemu Eriksen aliyefariki Golan, kocha wa aliyekuwa timu ya taifa ya Uingereza, tumeiplace hapo na tumeihabarisha kwa umma kwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndiyo application yetu ya Mo TV, ambao pia Mo Media tunamiliki pia Mo Channel, lakini pia hivi karibuni tutakuwa na Mo Radio, tutawaalika kabisa, tutakuwa na Mo FM ambao tutawapa taarifa waandishi wa habari, mtakuja pia kuhabarisha umma. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mdau wa habari mwenzenu, nimekuja kwenu kuomba ushirikiano wenu, mnipokee. Tasnia ya habari ni pana, ni muhimu, lakini ni tasnia kubwa ambayo imeharakisha maendeleo ya mwanadamu kwa urahisi, na dunia imepiga hatua kutoka ilipoanzia mpaka kufika hapa kwa sababu ya tasnia ya habari. Na kama unavyojua saizi dunia iko kwenye tunasema dunia iko kiganjani. Tupo kwenye digital life. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika online. Kwa hiyo kupitia application yetu unaweza kuaccess taarifa mbalimbali za kimichezo kwa vilabu vyetu vya Tanzania hapa Simba, Yanga, Azam na Namungo. Humu ndani utazipata habari za Simba, utazipata habari za Yanga, utazipata habari za Azam na vilabu vyote unapata habari hizi. Hadi Ndondo Cup wakiwa wanashirikisha mashindano lao utazipata humu ndani. Kwa hiyo ni habari ambazo sisi hatubagui. Kwa hiyo ndio maana tumewalika nyinyi muweze kuhabarisha watu kuhusiana na taarifa hii ya Mo TV. Lakini pamoja na yote hayo, Mo App pamoja na Mo TV app ambayo inapatikana Play Store imewezeshwa nguvu au imedhaminiwa na Tecno Accessories nchini Tanzania. Hawa ni watu ambao tutakuwa nao kwenye biashara hii ya partnership business, biashara hii ya kuendesha gurudumu ya kutoaji habari kwa Watanzania, habari sahihi. Na sisi Mo TV app, ukiwa na habari yoyote sahihi ukituletea sisi tunanunua. Kwa hapa tunatoa fursa kwa Watanzania ambao wanaweza kuwa ni vyanzo vya habari sahihi. Tukipima kwa sosi zetu tukawa ni habari ambayo sisi itatulipa, sisi tunakulipa pesa, unatuachia hiyo habari na sisi tunakuwa watu wa kwanza kuihabarisha kwenye vyanzo vyetu, maana yake kwenye Mo App, lakini pia kwenye Mo TV na maeneo mengine. Kwa hiyo ni sehemu ya kuongeza ajira. Lakini pia nichukue tangazo hili, nichukue fursa hii kutangaza kwa waandishi wa habari wote, watangazaji wote ambao hawana kazi, wale ambao wanaweza ku present michezo, sports ladies, lakini pia presenters wa kiume. Nafungua milango sasa kuja kufanya kazi na Mo App na Mo TV. Yes, na barua itapanda muda si mrefu ya kuita request maalum kwa yote ambaye anaweza kuja kufanya kazi na sisi. Milango iko wazi na tutakulipa mshahara mkubwa kuendana na status yako. Hayo ndio mambo ya Mo TV nao hapo. Kwa hiyo